Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amani iwe nanyi.
Mwashamu Baba Askofu Mkuu Yuda Tadei Ruwa'ichi, Baba Mwadhama Polycarp Pengo, waheshimiwa sana maaskofu wateule, mapadri wenzangu na ndugu zangu nyote waamini, tumsifu Yesu Kristo. Ni siku kubwa sana kwetu leo tunapoadhimisha siku hii kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa mambo makubwa mawili. Kwanza, tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai. Tarehe 5 mwezi wa 8 Mungu alijalia dunia hii mwana Polycarp. Kumbe leo ni siku ya kuzaliwa kwake Mwadhama Baba Kardinali Polycarp Pengo, na hivyo tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai kwake. Na la pili ni kwamba mwaka huu Baba Mwadhama ameadhimisha miaka 50 ya upadrisho wake. Kama jimbo tulisherehekea sote katika umoja wetu mwezi Juni, lakini leo pia mapadre wake, mapadre katika jimbo la Dar es Salaam, tumeona tukae naye na kumshukuru Mungu katika umoja wetu kama wanajimbo kwa ajili ya shukrani kwa Mungu kwa ajili ya hiyo miaka 50 ya ukasisi wake. Baba, hongera sana, na tunaendelea kukutakia baraka za Mungu tunapoendelea kumshukuru Mungu kwa ukasisi wako, tunapoendelea kumshukuru Mungu kwa uhai aliyokujalia. Ndugu zangu, karibuni kwa adhimisho hili la misa takatifu.
Ndugu zangu, sisi wanadamu hatuna njia ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu vema zaidi kuliko kwa kuadhimisha Ekaristi Takatifu. Na katika ibada ya leo tunatoa shukrani zetu tukipenda kwa namna pekee kumshirikisha Mama Bikira Maria ambaye ni mama wa kanisa, mama waamini wote, lakini kwa namna pekee ni mama wa makasisi, mama wa mapadre. Kwa hiyo tunajiunga naye tukitoa ili adhimisho la shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa nia tulizozisikia sasa hivi. Tujute dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo haya matakatifu.
Namuungamia Mungu Mwenyezi na ninyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndio maana namuomba Maria mwenye Bikira daima, malaika na watakatifu wote, na ninyi ndugu zangu, niombeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Tuombe. E Bwana, tunakuomba utusamehe dhambi zetu sisi watumishi wako, na kwa kuwa matendo yetu hayastahili kukupendeza, maombezi yake Maria mama wa mwanao yatupatie wokovu. Tunaomba kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo la kitabu cha hekima ya Yoshua bin Sira. Hekima atajisifu nafsi yake, na katikati ya watu wake atajiadhimisha. Mimi nalitoka kinywani mwake aliye juu, na kama ukungu nikaifunikiza nchi. Nikafanya maskani yangu palipo juu, na kiti changu katika nguzo ya wingu. Ndipo muumba vitu vyote aliponiagiza, aliyeniumba alisimamisha hema yangu, akasema, maskani yako iwe katika Yakobo, urithi wako na uwe katika Israeli. Tangu awali aliniumba kabla ya ulimwengu, wala sikomi kabisa hata milele. Katika hema takatifu nikahudumu mbele zake, vivyo hivyo nikathibitika katika Sayuni. Katika mji upendwao akanistarehesha, na katika Yerusalemu nikapewa amri. Nikatia shina katika taifa lililotukufu, naam, katika sehemu ya urithi wa Bwana. Njoni kwangu enyi nyote mnaonitamani, nanyi mjazwe mazao yangu. Ukumbusho wangu ni mtamu kuliko asali, na urithi wangu kupita sega la asali. Wanilao watakuwa wakati wana njaa, waninywao watakuwa wakali wana kiu. Mwenye kunitii hatatayarika kamwe, wala mwenye shughuli nami hawakosi. Neno la Bwana. Jina la Bwana lihimidiwe tangu leo hata milele. Lihimidiwe tangu leo hata milele. Enyi watumishi wa Bwana sifuni, lisifuni jina la Bwana. Jina la Bwana lihimidiwe tangu leo hata milele. Jina la Bwana lihimidiwe tangu leo hata milele. Toka mawio ya jua hata machweo yake, jina la Bwana husifiwa. Bwana ni mkuu juu ya mataifa yote, na utukufu wake ni juu ya mbingu. Jina la Bwana lihimidiwe tangu leo hata milele. Ni nani Aliye mfano wa Bwana Mungu wetu aketie juu, anyenyekeaye kutazama mbinguni na duniani. Ewe tangu leo hata milele. Haleluya, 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 haleluya. Salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe, umebarikiwa katika wanawake. Haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Penye msalaba wake Yesu ulikuwa wamesimama na mamaye na umbo la mamaye Mariamu wa Kleofa na Mariamu Magdalena. Basi Yesu alipomwona mama yake na yule mwanafunzi aliyempenda amesimama karibu, aliwaambia mama yake, "Mama, tazama mwanao." Kisha akamwambia yule mwanafunzi, "Tazama mama yako." Na tangu sasa ile mwanafunzi yule akamchukua nyumbani kwake. Neno la Bwana.
Mhashamu Baba Askofu Mkuu, waheshimiwa sana mamonsinyori, maaskofu wateule, wapendwa mapadi wenzangu, nanyi ndugu zangu waamini mliotuunga mkono katika ibada hii ya shukrani. Kwanza lazima nieleze shukrani zangu za dhati kwako Baba Askofu Mkuu pamoja na mapadi wenzangu wote mliopata wazo hili la kukutana tena na kusali katika urika wetu wa kipade, urika ambao hauna maana isipokuwa uhusiano na jumuiya nzima ya waamini. Na ndio maana nashukuru pia kwa waamini walei mnaokuwepo katika ibada hii takatifu. Katika miaka ya mwisho ya Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alitoa barua iliyokuwa inasisitiza juu ya ukuu wa heshima ya mwanamke ndani ya kanisa. Ni wazi sikumbuki neno kwa neno, lakini nafikiri nakumbuka angalau wazo lake kuu. Katika kueleza lile wazo alilokuwa nalo, kwa sababu barua zake zilikuwa katika mazingira ya siku ya mafuta au siku ya Alhamisi Kuu, ambayo ni kwa ajili ya mapadi, na alikuwa na uzoefu mwaka hadi mwaka kutoa barua hii ya kueleza mapadi au kutueleza mapadi nini jukumu letu, nini maana ya ukasisi wetu. Na alisema hivi: kwa padri, mwanamke yeyote, haidhuru ni mdogo kiasi gani, manake kiumri, haidhuru ni mzee kiasi gani, kwa padri kila mwanamke ni mama. Haidhuru ni dada yake waliozaliwa naye tumbo moja, lakini kwake yeye kama padre, huyu mwanamke ni mama. Hata akiwa ni mtoto wa mdogo wake, huyu mwanamke ni mama. Kwa nini alitaka kusisitiza ukweli huo ambao kwa wengine walisema hapana, hapa Baba Mtakatifu ameporonyoka, hajasema lililo halisia, hajatamka linalokuwa halisia. Na nakumbuka wakati ule nilikuwa tayari askofu mkuu wa Dar es Salaam, na nilieleza hiyo barua ya Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, na baadhi ya watu pamoja na mapadi walinijia wakasema, una hakika Baba Mtakatifu alisema hivyo?
Nikasema, lakini mmesoma hiyo waraka? Maana waraka hakuniletea mimi peke yangu, ni waraka kwa ajili ya wote wanaotafuta kujua mawazo yake. Aliandika kwa ajili ya wote. Kwa hiyo kuja kuniuliza, kwanza mwende mkasome hiyo barua, na mkiona kwamba nilipotoka mje tuzungumze, tujadiliane nilipotoka wapi. Sasa neno hilo bado limebaki moyoni mwangu, na ni neno ambalo limeniongoza katika kuchagua misa hii ya shukrani. Kwa padre, kila mwanamke, haidhuru ni mzee kiasi gani, haidhuru ni mdogo kiasi gani, ni mama. Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alisema hayo ni katika mazingira ya ulimwengu wa ama kuwanyanyasa kina mama, kuona kama hawafai kitu ila ni vyombo tu vya kutumiwa, au kudai ukuu wa mama au ukuu wa mwanamke kwa kiwango kile kisichoweza kukubalika kikanisa. Katika Injili tuliyosikia sasa hivi tunamkuta Mtume Yohane. Tunasema Mtume Yohane, lakini inaandikwa yule mwanafunzi ambaye Bwana alimpenda. Yuko pale chini ya msalaba na karibu yake yuko mama wa Yesu na kina mama wengine. Na Yesu akiwa katika hali ya kufa, ni kama mtu anayetoa wosia wake wa mwisho, anamwambia mama, tazama mwanao. Kisha anamwambia yule mwanafunzi, tazama mama yako. Na tangu wakati ule yule mwanafunzi akampokea Bikira Maria nyumbani kwake, akampokea kwa maneno hayo ambayo ameambiwa na Yesu, tazama mama yako. Wataalamu wa maandiko matakatifu wamebishana mara kwa mara na kusema, lakini huyu mwanafunzi huyu asiyetajwa jina lake, lakini tunaambiwa ni yule ambaye Bwana alimpenda, ni yupi? Wanabishana katika utaalamu wao, mimi sijui ni yupi, kama lazima kusema ni fulani. Wengi wanasema Yohane Mwenjili, wanasema ni Yohane Mwenjili. Kwa nini hapana? Kwa nini ni bishi kwamba sio yeye ila ni mwingine? Lakini kwa nini niseme pia lazima awe ni yeye? Kwa nini ni yeye tu? Mwanafunzi ambaye Bwana alimpenda. Hivi Yuda Iskarioti angeweza kusema mimi Bwana hakunipenda, na akatamka hilo kwa dhati kabisa kutoka moyoni mwake? Au Petro, au mwingine kati ya wanafunzi?
Yupi angeweza kutamka kwa dhati, mimi si mwanafunzi ambaye Bwana anaipenda? Hakuna. Kwa maneno hayo au kwa fikra hizo, mtiririko wa mawazo hayo, tunaweza kusema mwanafunzi ambaye Bwana alimpenda ni yeyote kati ya wanafunzi wake Bwana wetu Yesu Kristo. Yeyote, yeyote. Kama hata Yuda Iskariote asingeweza kusema Bwana hakunipenda, sembuse mwingine yeyote kati ya mitume wale 12 au wafuasi wengine. Katika kujaribu kuelekeza maneno yake ya mwanafunzi aliyempenda, mahali pengine tunasoma ni yule mwanafunzi aliyeegama kifuani mwa Yesu wakati wa karamu ya mwisho. Yule aliyeegama kifuani mwa Yesu ni Yohane, sawa, lakini angeegama mwingine, unadhani Yesu angemsukumiza mbali? Toka wewe, nafasi ni ya Yohane. Hakuna anayeweza kudai kwamba ningekuwa mimi nina hakika Yesu angenisukumizia mbali. Na kwa sababu hiyo, mwanafunzi yule ambaye Bwana alimpenda anapoambiwa tazama mama yako, ni sisi sote tunaoambiwa neno hilo. Lakini wapendwa mapadi, kwetu sisi zaidi. Kwa nini kwetu zaidi? Sio kwa kujipendelea tu, sio maneno ya kusema sema tu, lakini katika ile tafsiri iliyotolewa, yule mwanafunzi aliyeegama kifuani mwa Yesu siku ya karamu ya mwisho. Na sisi tunaunganisha katika imani yetu karamu ya mwisho na Ekaristi Takatifu. Na nani kati ya waamini wote anayeegama kifuani mwa Yesu zaidi kuliko sisi mapadre? Nani anayeegama zaidi kuliko padre? Kwa hiyo, wapendwa mapadre wenzangu, katika miaka yangu 50 ya upadre, pamoja na udhaifu, pamoja na ukosefu katika mambo mengi, lakini daima nimejisikia kutegemezwa na neno hili kwamba ninaye mama, Mama Bikira Maria. Na katika hilo nimejitahidi kumwona Mama Bikira Maria katika kila mwanamke, kama vile Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alivyosema, alivyotufundisha kwa nafasi mojawapo. Kwa hiyo wapendwa mapadri, naomba kuachia wosia huu katika maisha yenu. Msisahau kwamba mwanamke yeyote anasimama kwa niaba ya Mama Bikira Maria.
Na kamwe msisahau kwamba kwa sababu hiyo mwanamke yeyote ni mama. Katika hilo mtampa mwanamke heshima ambayo ulimwengu wa leo unajaribu kumpa, lakini mara nyingi unapotosha na kumpeleka mahali pa kudhalilika zaidi kuliko inavyoonekana anadhalilika ndani ya kanisa. Sisi mapadi ambao Bwana wetu Yesu Kristo ametupatia Bikira Maria awe mama yetu na tukakubali kumpokea nyumbani kwetu, manake ndani ya nafsi yetu kama mama, tusimame ndani ya kanisa lake Kristo kama wale wenye kumtunza mama nyumbani kwao, na nina hakika tukishika hilo tutafaulu kutekeleza upade wetu kama Kristo anavyotaka. Wapendwa waamini, tuombeni sisi mapade, tushike neno hilo la dhati kwa dhati yote, tutambue daima kwamba upade wetu unahusiana na umama wake Bikira Maria, kwa sababu huyu mama ni mama wa Yesu aliye kuhani, kuhani wa daima na kuhani pekee. Tuombeeni hilo. Mimi nachukua nafasi kusema asante kwa miaka yote ambayo nimekuwa pamoja na waamini, sio tu katika jimbo kuu la Dar es Salaam, lakini katika ngazi ya ukuhani miaka yote nimesikia kuombewa na waamini, na nazidi kuomba mwendelee kuniombea na kutuombea sisi sote mapade. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi kwa wema wake asikilize sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu.
Utupe moyo wa mapendo kama mama yetu Bikira Maria, e Bwana. Tuepushe na dhambi za kujitenga nawe kama ulivyomkinga Bikira Maria na dhambi ya asili, e Bwana. Kwa maombezi ya Bikira Maria aliye salama ya wagonjwa, wasalimishe wagonjwa wa mwili na wa roho, e Bwana. Kwa sala za Bikira Maria kimbilio la wakosefu, wahurumie wakosefu wanaokukimbilia, e Bwana. Kwa msaada wa Bikira Maria aliye msaada wa Wakristo, wasaidie waumini wote, e Bwana.
Kwa maombezi ya Mama Maria aliye malkia wa amani, uyajalie mataifa yote amani na furaha, e Bwana. Kwa maombezi ya Mama Maria aliye malkia wa ulimwengu, utuopoe na matetemeko ya nchi, mafuriko na majanga yote, e Bwana. Utupokee kwako mbinguni, ili tufurahi nawe na watakatifu wote, e Bwana.
E Mungu, wewe ni makimbilio na nguvu yetu, wewe uasili ya wema wote. Tunakuomba usikilize kwa wema sala za kanisa lako, utujalie ili hayo tunayoomba kwa imani tuyapate kweli, kwa Kristo Bwana wetu.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, ubinadamu wa mwanao wa pekee ututie heshima. Yeye alipozaliwa na bikira hakupunguza ubikira wa mama, bali aliutakasa. Tunaomba atuondolee dhambi zetu, aiwezeshe na sadaka yetu kukupendeza. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Tukusifu na kukuhimidi na kukutangaza wewe katika adhimisho kwa heshima ya Bikira Maria, mama wa Mkombozi. Yeye alimchukua mimba mwanao wa pekee hapo Roho Mtakatifu alipomfunika kwa kivuli chake, na pasipo kupoteza utukufu wa ubikira wake aliuzalia ulimwengu mwanga wa milele, Yesu Kristu Bwana wetu. Kwa njia yake malaika usifu adhama yako, enzi ukuabudu na mamlaka ukutetemekea. Mbingu na nguvu za mbinguni na maserafi wenye heri wa kuadhimisha kwa shangwe za pamoja. Tunakusihi utujalie tujiunge nao kwa wimbo wa sifa, tukisema kwa sauti ya unyenyekevu.
Bwana, kweli umtakatifu na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako. Kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri, na mashahidi wako watukufu, pamoja na Mtakatifu Petro msimamizi wa parokia hii, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu, alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Yuda Tadei Ruwaichi, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, Kwa huruma yako uwakusanye kwako wana wote waliotawanyika popote duniani. Uwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitia agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa. Usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Kwa kuinamiana mpeane amani.
Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama yaondoaye dhambi za ulimwengu.
Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya Mwana-Kondoo. Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona. Mwili na damu ya Kristo tulinde tupate uzima wa milele.
Tuombe. E Bwana, tumepokea sakramenti takatifu huku tukifurahia sikukuu ya Bikira Maria Mtakatifu. Tunakuomba utuwezeshe kuhudumia vema fumbo hili la ukombozi wetu. Tunaomba yo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi kwa nafasi hii tusimame tumpongeze Mwadhama kwa kumwimbia wimbo wa Happy Birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Mama. Birthday to you. How old are you now? How old are you now? Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Mwashamba Baba Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, Washama Askofu Wasaidizi Stefano na Henry, mwenyekiti wetu wa UMAWADA, mapadre na jumuiya nzima ya waamini, tumsifu Yesu Kristo. Kabla ya baraka ya mwisho wa misa, ninayo matangazo mawili. Kwanza kabisa, Mwashamu Baba Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi anatualika mapadri sote tunaandamana pamoja na mwadhama na maaskofu baada ya dakika kama 15 baada ya misa kumalizika katika ukumbi wetu wa Kardinali Rugambwa. Kule kutakuwa na ratiba tena fupi kwa mapadri wote ambao tuko hapa. Kumbe baada ya baraka dakika 15 za kupumzika kidogo, na baadaye tutaelekea ukumbini. Na la pili, kutakuwa na picha ya pamoja ya mapadri pamoja na mwadhama na mababa askofu. Na picha hizo kwa sababu ya wingi wetu tutapiga kwa makundi. Picha tutapiga baada ya baraka ya mwisho ya misa. Kwanza kabisa mwadhama atapiga picha na mwashamba baba askofu mkuu pamoja na maaskofu wateule, maaskofu wasaidizi wateule. Na picha ya pili mababa askofu pamoja na mwadhama ambaye ndio mgeni wetu rasmi na mapadri waliopadilishwa mwaka 1970 mpaka mwaka 1990. Kumbe hao wazee wetu 70 mpaka 90 mtafuata baada ya maaskofu. Na baada ya hapo wale waliopadilishwa mwaka 91, 1991 mpaka 2000. Na baada ya 2000, 2001 mpaka 2010. Na baada hapo 2010 mpaka waliopadilishwa mwaka 2021. Kumbe basi kwa niaba ya mwenyekiti wetu nimependa niseme matangazo hayo. Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, tunaendelea kukupongeza kwa haya mawili makubwa ambayo tumeadhimisha leo. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbe basi kama mwadhama ana neno lingine la kutuambia, tunamkaribisha, na baada hapo atatubariki na makundi haya ya picha tutakuja kama nilivyosema. Tumsifu Yesu Kristo.
Naomba tusimame tupate baraka ya Mwenyezi Mungu. Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu kwa jina la Bwana.
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nendeni na amani.